Na mfadhili mmoja anatoa wito kwa Wakenya kutoruhusu kukomeshwa kwa mpango wa ufadhili wa masomo ambayo ameitaja kama chanzo muhimu katika usaidizi wa watoto walio katika mazingira magumu kupata elimu. Vincent Oyugi Jr. almaarufu Sukuma alisema kuna haja ya kutunza hazina ya serikali ya kitaifa ya maendeleo ya maeneo bunge ili kuendesha miradi ya basari na vile vile inayoendeshwa na magavana, kwani wanachukua jukumu muhimu katika kuhakikisha kwamba watoto kutoka familia zisizojiweza wanapata elimu kama wale wanaotoka kwenye familia zinazojiweza. Vile vile ameyasema hayo katika ukumbi wa kanisa Katoliki la Sega katika kaunti ndogo ya Ugenya wakati wa utoaji wa basari yenye thamani ya shilingi milioni 1.6.
Vincent Junior. Nowach naloth matieko dero. Gadier? Erokamano. An Omondi Steven.
There is a circular that was given to the counties. That's not the duty of the counties to give bursaries. Truth of the matter, the bursary that comes from the members of parliament has truly supported and helped different families with the challenges. And in that regard, on a personal level, I will defend the CDF to stay, I'll defend bursary to stay, because it is really giving support to the community and the children of different communities within the country. For that reason, anybody who wants to abolish CDF is either daydreaming and it cannot happen. I stand firm that the bursary should and must stay.
Na siku chache tu baada ya chama cha UDA na ANC kuungana, wanachama wa chama hicho katika kaunti ya Busia walifanya mkutano wa pamoja kwa lengo la kuweka mikakati ya kuhakikisha kuwa viongozi walio